E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana familia na michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo kuwekea. Baada ya ishu ya Dar es Salaam Young Africa kufungiwa kufanya usajili, ni taarifa iliyotolewa na shirikisho la kimataifa FIFA kuhusu kuifungia klabu hiyo kufanya usajili, lakini pia na TFF nao wakatoa taarifa kwamba wameifungia klabu ya Dar es Salaam Young Africa kusajili wachezaji wa ndani. Baada ya ishu hiyo, mzee wa Jambia Wilson Oruma yeye ameibuka na kusema kuhusu ishu ya Young Africans kufungiwa kusajili, hakuna haja ya kubonyeza kitufe cha kupaniki kwa sababu kinachoonekana ni shida ya kimfumo kuliko shida ya mtu. Ndio maana hata TFF hawamjui huyo mchezaji ambaye udhibitisho wake wa malipo haujaingia kwenye mfumo wa usajili TMS. Sio kawaida kwa TFF kutoa taarifa ambayo inataja jina la mchezaji mhusika. Sio kawaida kwa TFF kutoa taarifa ya kuwafungia Young Africans na wasemi ni kwa muda gani wamewafungia. Hivyo ni ishu ya kimfumo kwa taarifa ambazo nimezipata na sehemu zote mbili, kwa maana ya Young Africans na shirikisho la mpira Tanzania TFF. Muda si mrefu watapata majibu yake. Baada ya majibu kupatikana, Young Africans nao watafahamu ni mchezaji gani ambaye udhibitisho wake wa malipo una matatizo. Mpaka hapo tatizo litakuwa limeisha. Barua ya shirikisho la mpira duniani FIFA na shirikisho la mpira Tanzania TFF ni kwa ajili ya kuwakumbusha Young Africans kuwa kuna hiyo changamoto na wanatakiwa kuishughulikia katika hali ya dharura. Ndiyo maana ya kufungiwa. Baada ya Young Africans kukamilisha taarifa zao, kikawaida kutakuwa na mapitio ya kwa nini hii changamoto imetokea ili kuyazuia kutokea tena hapo baadaye. Nimeona na mimi niweke kidogo mtazamo wangu baada ya kuwa nimepata taarifa ya ni kitu gani hasa kimetokea. Hayo ni maneno ya mzee wa Jambia baada ya Dar es Salaam Young Africa kufungiwa na shirikisho la mpira duniani FIFA, lakini pia na TFF nao wakaifungia Young Africans kufanya usajili wa wachezaji wa ndani. Nini hasa kitatokea? Nini marekebisho yanahitajika ili Young Africans asije akakutana na tatizo wakati wa kufanya usajili? Kumbukwe dirisha kubwa la usajili linakaribia kufunguliwa, hivyo Young Africans anatakiwa afanye juu chini ili aweze kuweka mambo sawa na hatimaye kuingia sokoni ili kuweza kufanya sajili mbalimbali za wachezaji. Nini maoni yako juu ya hiki ambayo kimetokea Dar es Salaam Young Africa? Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.